Simulizi ya pili tuanze. Sebule nzima ilitawaliwa na ukimya mzito. Daniel alisimama pale kama mtu aliyepigwa na radi. Macho yake yalikuwa yakihama kutoka kwa Amina kwenda kwa Mzee Karama. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Hakutaka kuamini kile alichokuwa anakiona. Amina, huyu ni nani? Daniel aliuliza tena, safari hii kwa sauti nzito zaidi. Amina alitetemeka kidogo. Alijaribu kufungua mdomo lakini maneno yaligoma kutoka. Lakini kabla hajajibu, Mzee Karama alicheka kidogo kwa dharau. Kijana, inaonekana hujui kitu. Huyu ni mwanamke wangu, alisema kwa kujiamini, huku akikunja mikono kifuani. Maneno yale yalipenya moja kwa moja moyoni mwa Daniel. Mwanamke wako? Daniel alirudia kwa mshangao mkubwa. Alimgeukia Amina kwa macho yaliyojaa maumivu. Amina, huyu anamaanisha nini? Amina alishusha kichwa chake chini. Daniel, sikujua kama ungerudi leo, alisema kwa sauti ya chini. Daniel alikasirika ghafla. Hiyo siyo jibu. Mimi nilikuwa Canada miaka 2 nikisoma na kufanya kazi kwa ajili yetu. Nilikuwa naota siku ya kurudi nikuoe. Hasira ilianza kupanda ndani yake. Mzee Karama akacheka tena polepole. Kijana, dunia haingoji mtu. Wewe uliondoka, mimi nikaja. Maneno hayo yalizidisha moto ndani ya Daniel. Wewe kaa kimya, Daniel alimfokea kwa hasira. Amina akajaribu kuingilia. Daniel, tafadhali tulia kwanza. Lakini Daniel tayari alikuwa ameumizwa sana. Amina, uliniambia utanisubiri. Uliniambia mimi ndiye mwanaume wa maisha yako. Amina, machozi yakaanza kumtoka. Nilisubiri Daniel, lakini maisha yalibadilika. Daniel akacheka kwa uchungu. Maisha yalibadilika au pesa zilipatikana? Mzee Karama alisimama sasa akiwa na uso mkali kidogo. Sikiliza kijana, heshimu nyumba ya watu. Kama una matatizo yako na huyo mwanamke, malizeni nje. Daniel akamgeukia kwa hasira kali. Heshima? Wewe unaniambia heshima wakati umechukua mwanamke ambaye nilikuwa namjenga maisha naye? Sebule ilijaa mvutano mkubwa. Ghafla Daniel alichukua begi lake na kulirusha chini kwa nguvu. Amina, angalia vizuri. Haya yote nilikuwa nimekuleta. Alifungua begi na kutoa sanduku dogo. Ndani yake kulikuwa na pete ya uchumba iliyokuwa inang'aa kwenye mwanga wa taa. Amina alishtuka sana alipoiona. Daniel akasema kwa sauti ya maumivu, nilikuwa nimepanga nikupige magoti leo usiku. Machozi yakaanza kumtoka Amina kwa wingi. Lakini Mzee Karama alitabasamu kwa dharau. Pole sana kijana, umechelewa. Maneno hayo yalikuwa kama mafuta kwenye moto. Daniel alimwangalia Mzee Karama kwa hasira kali, kiasi kwamba hata mikono yake ilianza kutetemeka. Usinichezee akili mzee, alisema kwa sauti nzito. Lakini ghafla, nje ya nyumba gari la polisi lilisimama. Mwanga wa taa uliingia dirishani. Watu wote ndani waligeuka kuangalia kwa mshangao. Kisha kulisikika hodi kali mlangoni. Polisi, fungueni mlango. Daniel, Amina na Mzee Karama walitazamana kwa mshangao mkubwa. Hakuna aliyekuwa anajua kilichokuwa kinafuata. Na usiku ule ulianza kugeuka kuwa siri kubwa zaidi kuliko mapenzi yaliyovunjika. Itaendelea.